Na Baba yetu wa mbinguni, tunakutukuza na kukuinua milele yote kwa sababu wewe ni Bwana. Asante kwa neema yako ambayo umetupa kuja tena nyumbani mwako asubuhi ya leo. Lihimidiwe na litukuzwe jina lako milele yote. Tunaiomba neema yako na upendo wako, e Bwana, na ushirika wa Roho wako Mtakatifu uwe pamoja nasi asubuhi ya leo tunapokwenda kujifunza neno lako. Tufunulie akili zetu tukapate kuyaelewa na maandiko katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema na kila mmoja, e Bwana, atakayepokea ujumbe huu asubuhi ya leo ambao umekusudia kuachilia juu ya kanisa lako na juu ya watoto wako, e Bwana. Sema nao waziwazi, wala si kwa kificho. Kupitia neno lako Bwana, jifunue dhahiri ndani ya mioyo yao. Maana neno lako linasema, naye neno akafanyika mwili, nasi tukauona utukufu wake, kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Nasi tunaliomba hilo neno lako, e Bwana, likawe dhahiri kwenye maisha ya watoto wako katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nisaidie mimi mtoto wako, e Bwana, kulinena neno lako kwa ufunuo na kwa ufahamu wote, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Piga Yesu makofi na vigelegele vya shangwe. Haleluya. Ninaomba ukae katika uwepo wa Mungu wetu. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu tena kwa ajili ya kutupa nafasi nyingine mpya ya kuja nyumbani mwake kwa ajili ya kuja kumwabudu yeye katika roho na kweli. Lakini nichukue nafasi hii kushukuru pia uongozi wa usharika wa Kijitonyama ukiongozwa na baba yetu Mchungaji Dr. Eliona Kimaro pamoja na mchungaji msaidizi Ana Kuyonga, baraza la wazee na kamati mbalimbali zilizoko ndani ya usharika kwa ajili ya kazi njema ya ufalme wa Mungu wanayoendelea nayo mahali hapa. Na niwashukuru pia Praise Team kwa ajili ya utumishi wenu mwema uliotukuka. Mungu awakumbuke katika ufalme wake, wala msichoke kumtumikia Bwana, maana kuna thawabu kubwa. Tunamshukuru Mungu ambaye alitupa nafasi ya kuanza somo letu tangu ile siku ya Jumatatu linalosema ishara tano zitakazokujulisha kuwa mafanikio yako yako karibu. Ishara tano zitakazokujulisha kuwa mafanikio yako yako karibu. The five signs that will show your breakthrough is near. Na nilikwambia lengo la somo ni kukusaidia kutambua ishara za kiroho na za kimazingira zinazoashiria kuwa upo katika wakati wa kufanikiwa kwako, ili usipoteze fursa, usikate tamaa na uwe tayari kupokea kile ulichokuwa umekiomba kwa muda mrefu. Lengo la somo ni kukusaidia kutambua ishara za kiroho na za kimazingira zinazoashiria kuwa upo katika wakati wa kufanikiwa kwako, ili usipoteze fursa, usikate tamaa na uwe tayari kupokea kile ulichokuwa umekiomba kwa muda mrefu. Na Mungu alitupa kutembea kwenye ishara moja baada ya nyingine tangu ile siku ya kwanza mpaka siku hii ya leo. Na leo nataka nikuletee ishara nyingine ambayo itakusaidia na itakujulisha kwamba upo katika wakati wa kufanikiwa kwako. Hizi ni ishara za kiroho kabisa na sio za kupuuzia. Manake Mungu anapoziachilia kwenye maisha yako ni vema ukazichukulia maanani na ukazifanyia kazi. Kwa hiyo unapokutana na ishara kama hizi ambazo nimekusemesha, chukulia hizo ishara, tembea nazo. Kuna nyingine ambazo zitakuwa zinakupa moyo, kuna nyingine zitakupa wajibu, kama ile ishara ya pili, roho ya neema na kuomba, inakupa wajibu wa wewe kukaa kwenye maombi. Kwa hiyo fuatilia hizo ishara moja baada ya nyingine. Ninaamini kuna maelekezo Roho Mtakatifu atakupa ndani ya hizo ishara na utayatekeleza na utauona utukufu wa Mungu ukija kwenye maisha yako. Sasa leo nataka tuangalie ishara nyingine ya tano ambayo ikijitokeza au ukiiona kwenye maisha yako, tambua breakthrough yako ipo karibu au imekaribia. Na ishara ya tano ni milango midogo kuanza kufunguka. Andika hiyo hiyo sentence hivyo hivyo, milango midogo kuanza kufunguka. Unapoona milango midogo midogo inaanza kufunguka kwenye maisha yako, hiyo ni ishara ya Mungu kukuonyesha kwamba wakati wako wa kufanikiwa upo karibu. Kwa hiyo usipuuzie ishara hiyo unayoiona ya milango midogo midogo kufunguka. Na Mungu anaweza kufungua milango midogo kwanza kabla hajafungua milango mikubwa. Kwa hiyo ishara hizo unapoziona kwamba kuna mlango mdogo Mungu ameufungua kwa ajili ya maisha yangu, aidha ni biashara, ni kazi, ni eneo lolote. Ukiona kamlango kadogo, kwa sababu hata Eliya aliona wingu kama nini? Kama mkono. Ile ilikuwa ni ishara ya kutosha mvua kubwa itanyesha katika nchi ya Israeli. Kwa hiyo unapoona Kamlango kadogo kamefunguka. Yamkini ulikuwa unafanya biashara, ulikuwa huoni wateja, yaani ukaona hata angalau amekuja mteja mmoja au wawili baada ya muda mrefu kustruggle. Hiyo ni ishara ya kukujulisha kwamba mlango wako wa mafanikio au wa baraka umekaribia. Kwa hiyo usipuuzie hii ishara ya kuona mlango mdogo unafunguka kwenye maisha yako. Na tuangalie andiko la msingi katika ishara hii ya tano, kitabu kile cha Ufunuo, mlango ni ule wa 3 na mstari ule wa 8. Ufunuo mlango wa 3 anasema, nayajua matendo yako, na tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambapo hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, wala hapana, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Kwa hiyo anamwambia kuna mlango amemfungulia. Pamoja na hiyo nguvu kidogo alionayo, kuna mlango ameufungua. Na huo mlango mdogo aliofungua, Biblia inasema kwamba hapana atakayeweza kufanyaje? Kuufunga. Kwa hiyo kuna milango Mungu anaweza kufungua midogo. Katika hali hiyo hiyo ulionayo, Mungu anaweza akakufungulia kamlango kadogo katika hilo eneo, yani katika hali ya udhaifu akafungua huo mlango. Alafu ukaanza kusema mimi labda hii kazi mimi siwezi kufanya. Unajua unaweza kujikuta ulikuwa unaomba kazi kwa muda mrefu hujapata, ukaitwa tu hata kwenye mahali pa kujitolea. Kale ni kamlango kadogo kanachoonyesha nuru, kuna nini? Kuna breakthrough ya ajira inakuja mbele. Sasa ukasema mimi siwezi kujitolea, nasubiri mpaka nipate kazi. Kumbe Mungu anakuandaa pale ili akupeleke kwenye mlango mkubwa wa ajira. Yamkini hiyo nafasi ambayo Mungu anataka kukupa inahitaji experience. Sasa hiyo experience inahitajika lazima ukuwe umepita pita mahali, uwe una kaidia fulani. Sasa wewe unataka ukae nyumbani tu hivi, yani kama unataka Mungu akufungulie labda kazi international, yani kufumba na kufumbua milango imefunguka international. Hatuendagi hivyo. Kiroho haiendi hivyo wala kimwili haiendi hivyo. Maanake Mungu atakuanza kukuchukua hatua kwa hatua, ataanza kufungua milango midogo kwenye maisha yako. Na ile milango midogo itakuwa ni ishara ya kukujulisha kwamba kuna malango makubwa yako mbele na yako karibu kufunguka kwenye maisha yako. Kwa hiyo anaposema kwamba amemfungulia mlango wala hapana atakayeweza kufunga, maanake kuna malango mawili kiroho. Nilipokuwa na tafakari hapa, Roho Mtakatifu alinipa malango mawili kiroho, yalinishangaza kidogo, lakini pia ilikuwa sio mageni, ila yalinishangaza kutokana na staili aliyonipa. Sasa nataka nikwambie haya malango mawili kiroho. Kuna la kwanza ni la kiroho na la pili ni lango la kimwili. Na nitakueleza la kiroho na la kimwili linafanyaje kazi. Fungua na mimi kitabu kile cha, tuanze na mlango wa kiroho. Fungua na mimi kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango wa 12 mstari ule wa 10. Na ukisoma hii Matendo ya Mitume 12 ule mstari wa 10, tunaona kwamba kuanzia ule mstari wa mwanzo tunaona kwamba Yakobo aliuawa, Petro akawekwa gerezani. Tukiendelea kusoma mistari ya mbele tunaona Biblia inasema kanisa likamwomba Mungu kwa nini? Kwa juhudi. Wakati kanisa linamwomba Mungu kwa juhudi, ukiendelea kusoma mistari ya mbele tunaona Biblia inasema kwamba Mungu akatuma nani? Malaika kwenda kumsaidia Petro. Kwa hiyo mlango wa kwanza wa kiroho unaoona hapo kwenye mstari wa 10, nataka utokee huo mstari sasa wa 10. Anasema nao walipopita katika lindo la kwanza na lindo la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingia mjini ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Kwa hiyo aliyefungua hili lango ni malaika. Kwa hiyo malango ya kiroho huwa yanafunguliwaga na nani? Na malaika. Kwa hiyo kuna malaika ambao wanakuja kukufungulia mlango katika ulimwengu wa roho. Kama ni kwenye biashara, kama ni kwenye kazi, kama ni kuna project unataka kufanya, huyo malaika anapokuja anafungua lango la nini? Lango la kiroho. Akishafungua lango la kiroho, kuna mlango mwingine wa kimwili unatakiwa kufunguka. Kwa hiyo haya malango mawili yanashirikiana, mlango wa kiroho na mlango wa nini? Wa kimwili. Kwa hiyo haya malango mawili yanafanya kazi kwa kushirikiana. Sasa nitakuonyesha lango la kimwili, lakini tumeona lango la kiroho linafunguliwa na nani? Na malaika. Kwa hiyo malaika huwa anaendaga kufungua malango ya fursa za watu.
Nami asubuhi ya leo ninaomba malaika wa Bwana aje kwenye maisha yako na kila mlango uliokuwa umefungwa ukakufungukie. Biblia ninayosoma inasema kwamba walipokutana na yale malango yalifunguka wenyewe, hawakung'ang'ana kufungua. Manake yale malango yaliposensi uwepo wa Petro na malaika, yalifunguka yale malango. Nami naomba Mungu asubuhi ya leo, kila mlango uliokuwa umefungwa kwenye maisha yako, ulioko mbele yako, ukikuona tu ukafunguke wenyewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, haleluya. Kila mlango Mungu anaenda kufungua kupitia malaika wake. Haijalishi umetumia nguvu nyingi kwenye hilo eneo kwa muda mrefu na hujaona matokeo. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, yuko malaika wa Mungu aliyemsaidia Petro, na huyo malaika yupo mpaka na leo, na yuko hapa, atakusaidia na wewe. Haleluya. Kwa hiyo kuna mlango wa kwanza ambao ni mlango wa kiroho, ambaye ili lango linafunguliwa na malaika. Unajua Mungu huwa anafanya kazi kwa utaratibu. Chochote unachokiomba unachomwomba Mungu. Kwanza ukiomba hapa, ukisoma Biblia kuna mbingu tatu. Ukisema mbingu tatu, Paulo anasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili ule mlango wa 12, anasema alichukuliwa mpaka mbingu ya tatu. Kwa hiyo Biblia inatudhihirishia ziko mbingu tatu. Maana yake kuna mbingu ya kwanza ambayo ipo, alafu kuna mbingu ya pili hapa katikati, ambayo hiyo mbingu ya pili wanaishi malaika na roho zote. Alafu mbingu ya tatu ndiyo mbingu yenye kiti cha enzi cha nani? Cha Mungu. Kwa hiyo unapoomba, malaika wanachukua yale maombi yako, wanayapeleka mbele za nani? Mbele za Mungu. Na Mungu akiachilia majibu, Mungu anaachilia majibu kwa malaika, na malaika wanaleta majibu kwenye maisha yako. Na ndio maana tukisoma habari za Danieli tunaona kwamba malaika anakuja anamwambia, siku ya kwanza ulipotia nia kumwomba Mungu ulisikiwa, lakini mkuu wa uweza wa anga alinizuia nisikuletee majibu mapema. Kwa hiyo anayeletaga majibu ni malaika. Kuna watu wanamwambia Yesu nipe majibu. Yesu anakabidhi majibu kwa nani? Kwa malaika. Kwa hiyo wakati mwingine muambie Mungu, yule malaika wangu aliyetumwa kuniletea majibu aachiliwe upesi na aniletee majibu. Haleluya. Tuangalie mlango wa pili. Mlango wa pili ni mlango wa kimwili. Mlango wa pili ni mlango wa kimwili. Huu ni mlango ambao pia Mungu anahusika, lakini anatumia njia za kimwili zaidi kuudhihirisha. Malango yote mawili, ya kiroho na ya kimwili, Mungu anahusika. Ila unajua Mungu ni roho. Na kwa sababu yeye ni roho, ili afanye kazi hapa duniani anahitaji mwili. Ndio maana Yesu alikuwa ni roho. Alipohitaji mwili alibidi apite kwenye tumbo la Mariamu ili aje nini? Ulimwenguni. Sasa na Mungu kwa sababu yeye ni roho, akitaka kufanya kazi hapa duniani huwa anatumia watu. Kwa hiyo mlango wa kimwili watu ndio wanaohusika kuufungua. Fungua na mimi kwenye Matendo ya Mitume, hapo hapo kwenye Matendo ya Mitume 12. Mstari ule wa 13, nataka tutaenda mpaka mstari wa 16. Matendo ya Mitume ule mlango wa 12. 13 nataka tutaenda mpaka 16 ili upate picha hapo. Anasema naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja akakusikiliza. Mstari wa 14. Naye alipobisha umerudia 13, 14. Alipotambua sauti ya Petro akufungua mlango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya mlango. Ehe. Anasema wakamwambia una wazimu, lakini yeye akakaza sana kusema ya kwamba ndivyo ilivyo. Wakanena ni malaika wake. Maanake bado hao watu walikuwa kwenye maombi kumwombea Petro. Kwa hiyo wakati Mungu ameshafungua mlango wa kiroho na wakati anataka mlango wa kimwili ufunguke ili Petro afike kwenye lile eneo husika, bado wale watu walifikiri kwamba hii issue ni issue ya ulimwengu wa nini? Wa roho. Lakini yule kijakazi akasemaje mstari wa 15? Mstari wa 15. Wakamwambia una wazimu, lakini yeye akakaza sana kusema ya kwamba ndivyo ilivyo, wakanena ni malaika wake. 16. Petro akafululiza kugonga, Hata walipokwisha kumfungulia wakamwona wakastaajabu. Alifuliliza kufanyaje? Kugonga, wakamfungulia. Angalia, malaika ndiyo aliyemtoa gerezani, malango yote yakafunguka, na alipotoka yule yule malaika akamwagiza aende mpaka ile nyumba ambapo walikuwa wamekaa wakifanya maombi. Alipofika pale, sio tena malaika alihitaji kuja kufungua ule mlango ili Petro aingie nini ndani. Manake alitaka ule mlango ufunguliwe na mtu ili Petro aingie ndani. Na mtu ambaye alikuwa anatakiwa kufungua mlango alikuwa anaitwa Roda. Alikuwa ni kijakazi. Sasa huyu kijakazi anaitwa Roda, aliposikia sauti ya Petro, kwa sababu alikuwa anaitambua, yeye alifurahi sana hata akashindwa kufungua mlango, akabidi arudi ndani kwenda kuambia, jamani, nasikia kama sauti ya Petro inagonga, kuna mtu anagonga mlango, lakini kutokana na sauti yake huyu nasikia ni Petro huyu. Wakamwambia wewe una wazimu huyu. Akamwambia hapana, huyu ni Petro. Lakini alivyoendelea kuambia na kuambia, akaja akafungua mlango. Alipofungua mlango, Petro akapata nafasi ya kuingia ndani. Roda asingefungua mlango, Petro asingeingia ndani. Kuna watu Mungu anawainua kwenye maisha wakufungulie mlango wa kuingia mahali. Either ni mlango wa fursa, ni mlango wa baraka, ni mlango wa neema, ni mlango wa kukutambulisha mahali. Hao watu wapo kabisa. Mungu huwa anawainua wakufungulie mlango. Nami ninakuombea asubuhi ya leo ukutane na Roda wa kwako atakayefungua mlango, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye interview, iwe ni mahali popote. Mungu akukutanishe na Roda wa kwako atakayekufungulia mlango. Mwambie mwenzako unahitaji Roda wako. Kwa sababu Roda ndiye anayefungua mlango wa mwili. Ukimwambia malaika aje kufungua mlango wa kimwili ataona kama ni utani unaleta. Maanake ameshahusika kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo yuko Roda. Sasa asubuhi ya leo ombi langu kwa Mungu akukutanishe na Roda wa kwako atakaye kufungulia mlango. Yuko wako wakina Roda. Kama wakina Yuda wapo, basi na kina Roda pia wafanyaje? Kama wako wa kutusaliti, lakini wako pia wa kutufanyaje? Wa kutusaidia. Kwa hiyo yupo Roda. Na huyu mtu akikutana na wewe, moyo wake kwanza utakuwa na furaha na moyo wako utapata furaha. Biblia inasema kwamba Roda akafurahi mpaka akashindwa kufungua mlango. Kwa sababu ya nini? Alikutana na Petro. Maanake alifurahi kwamba huyu mtu wao afadhali hata, yani ninashukuru Mungu aliyenikutanisha. Yeye mwenyewe anashukuru Mungu aliyekukutanisha na wewe ambaye unataka kufungulia nini? Mlango. Kwa hiyo furaha ni kiashiria cha Roho Mtakatifu cha kukujulisha kwamba hapa kuna communication kati ya wewe na Roda wa kwako. Maanake Mungu akikukutanisha kwanza atakupa amani, pili atakupa furaha, na moyo wako utajawa na raha isiyo ya kawaida. Hiyo ni ishara ya kukujulisha umekutana na Roda wa kwako. Haleluya! Kwa hiyo yupo Roda kabisa. Haijalishi kuna watu wamekuumiza, wamekukatisha tamaa na ukasema kuliko kufadhili binadamu ni heri ufadhili nini? Nataka nikwambie hizo ni kauli za kuumizwa, lakini ninakwambia kwa neno la Bwana, yupo Roda. Yupo Roda wako. Hata kama wameinuka watu kukusaliti, kukuumiza, kukukatisha tamaa, nataka nikwambie kwa neno la Bwana, atainuka Roda mmoja tu atakaye kufungulia mlango na kila kitu kwenye maisha yako kitabadilika. Haijalishi kuna watu wamekuzuia, wamekukatisha tamaa, wamekuambia uwezi, wamekuambia hutafanikiwa, nataka nikwambie atainuka Roda, atakwambia unaweza kufanikiwa. Atainuka Roda, atakwambia mlango na kufungulia mlango, pita, endelea mbele. Sikiliza, Roda alifungua mlango, Petro akaingia ndani. Yamkini Roda aliendelea kukaa pale mlangoni akisubiri, lakini Petro alipita akaendelea mbele. Nataka nikwambie kuna watu Mungu amewaandaa kukufungulia mlango ili uvuke hatua fulani. Yaani kuna hatua kwenye maisha hutaivuka bila kukutana na watu sahihi. Yaani kwenye maisha kuna aina mbili za watu, lazima hiyo ujue. Kuna destiny killer na destiny helper. Destiny helper wapo na makila wapo. Kuna watu wanakuja kutaka kutukili, lakini kuna watu wanakuja wakitaka kutusaidia kabisa. Yaani wanakusaidia mpaka unasema, Mungu wangu, huyu mtu ulimtoaga wapi? Kwa nini usingenikutanisha naye siku nyingi? Leo hii kuna huyo mtu unaenda kukutana naye katika jina la Yesu Kristo. Sio ndugu yako, sio rafiki yako wa karibu ambao ulikuwa umemzoea, haujasoma naye, lakini Mungu anaweza kumuinua kutoka kwenye kona za nchi huko alipo na akaja akaleta msaada kwenye maisha yako. Yamkini Petro alikuwa hamfahamu Roda, lakini nataka nikwambie Alikuwa anamuonaga tu kwenye maombi, yule ndo mtumishi Petro yule namuonaga kwa mbali, yule anahubiriki pale kanisani kwetu, namsikia sikia sauti yake. Kwa hiyo alipogonga alitambua, lakini Petro hakujua kama ni Roda anaweza kumfungulia mlango. Mungu anaweza kutumia mtu mdogo kabisa ambaye hukudhania kukufungulia mlango. Ukiangalia kwenye mazingira ya kibinadamu huwezi kumdhania, lakini nataka nikwambie kwa neno la Bwana, huyo ndiyo Roda. Wakati mwingine wakina Roda ukiwaangalia unaweza ukawadharau. Na unaweza usidhani kabisa huyu anaweza kusaidia huyu. Ukamwangalia mara mbili, ukampandisha, ukamshusha, lakini nataka nikwambie huyo huyo ana uwezo wa kuwa msaada mkubwa sana kwenye maisha yako. Roda. Mungu anatumiaga saa nyingine vitu vidogo, vitu vidhaifu. Alimtumia yule mjakazi wa Naaman, kale kakijakazi kadogo kale, kumsaidia Naaman ili apate uponyaji. Kwa hiyo Mungu anaweza kutumia watu wadogo. Na mimi nakuombea leo ukutane na Roda wa kwako. Kama ni kazini, Mungu akukutanishe na Roda wa kwako. Kama ni kwenye biashara, Mungu akukutanishe na Roda ya kwako. Kama ni kwenye miradi unataka kufanya, Mungu akukutanishe na Roda wa kwako. Kama kuna mahali unataka kupenya au kuingia, Mungu akukutanishe na Roda atakaye kufungulia mlango uingie hapo mahali, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roda wa kwako anakuja leo, wala sio kesho, ni leo, ni asubuhi ya leo. Bwana anaenda kuruhusu malaika wake na Bwana anaenda kuruhusu kijakazi wake anayeitwa Roda aje kwenye maisha yako. Nami nimetumwa asubuhi ya leo nikwambie, yuko Roda wa kwako ambaye atakuja, na kuna wengine watakutana nao asubuhi ya leo. Asubuhi hii ya leo wanakutana na Roda wao. Wakitoka kwenye malango haya wanakutana na Roda wao asubuhi hii ya leo. Kuna wengine watapokea simu asubuhi ya leo. Huyo ni Roda wa kwako anayekuja asubuhi ya leo. Ataanza kukuonyesha fursa zilipo, ataanza kukuonyesha mahali pa kupita. Yupo Roda. Mwambie mwenzako yupo Roda. Kuna mahali unahitaji mtu tu. Uhitaji nguvu nyingi sana. Uhitaji kufanya hata maombi ya kufunga na kuomba hata siku 7 au siku 14. Unahitaji tu kumwambia Mungu, niinulie Roda. Mwambie mwenzako, leo hii ni maombi yangu kwa Mungu, aniinulie Roda wangu. Yupo Roda. Anaweza kuja huyo Roda akabadilisha atmosphere yote ya maisha yako. Yamkini ulipita kwenye kipindi kigumu kwa muda mrefu, akaja Roda akafungua tu mlango, ukapita ukasahau shida zako zote uliwahi kupita nazo kwenye maisha. Wakina Roda wapo. Nataka tuende kwenye maombi. Tuombe Mungu aachilie malaika wake hapa kutusaidia kiroho, lakini pia aachilie Roda. Andiko la Mathayo 18. Nataka nikwambie kitu hapa. 18:18. Mathayo ule mlango wa 18:18. Anasema, amini nawaambieni, yoyote mtakayeyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa na mbinguni, na yoyote mtakayeyafunga duniani yatakuwa yoyote yatakayofunguliwa duniani yatakuwa yamefunguliwa na mbinguni. Kuna kitu nataka ujifunze kwenye hili andiko. Anaposema amini nawaambieni, yoyote mtakayefunga duniani yatakuwa yamefungwa na wapi? Na mbinguni. Kwa Kiswahili kingine anasema chochote utakachokifunga katika ulimwengu wa mwili kitakuwa kimefungwa katika ulimwengu wa roho, na chochote utakachokifungua katika ulimwengu wa roho kitakuwa kimefunguliwa kwenye ulimwengu wa mwili. Nami kwa mamlaka ya neno la Mungu, na nimesimama kwenye madhabahu sasa, kila kitu ambacho kilikuwa kinakuzuia usiendelee mbele, Mungu akifunge na kukiondoa kwenye maisha yako, na akafungue kila mlango uliokuwa umefungwa katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, na kutangazia kwa neno la Bwana kwamba malango yako yote yaliyokuwa yamefungwa katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili yanafunguliwa asubuhi ya leo. Ninatangaza kwa neno la kinabii kwamba asubuhi ya leo milango yote iliyokuwa imefungwa inaenda kufunguliwa. Ninatangaza kufunguliwa kwa hayo malango ya biashara, ninatangaza kufunguliwa kwa malango ya fursa, ninatangaza kufunguliwa kwa malango ya kazi. Kuna watu Mungu anaenda kuwafungulia malango asubuhi ya leo, na mimi nimesimama kwenye madhabahu nikitangaza sawasawa na neno la Bwana kwamba huo mlango uliokuwa umefungwa nimeufungua kwa mamlaka ya jina la Yesu, na uende sasa ukafanikiwe, maana hilo lango limekwisha kufunguka. Nimelifungua katika ulimwengu wa mwili, nimelifungua katika ulimwengu wa roho, na hakuna atakayeweza kuzuia, maana neno lake Bwana linasema tukifunga anafunga, tukifungua anafungua. Nami nimefungua hayo malango kwa jina la Yesu Kristo, na yale malango yote ya maadui na ya watesi nimeyafunga, hayatafunguka kwenye maisha yako tena, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Simama kwa miguu yako. Nataka tuombe Mungu asubuhi ya leo kwa dakika chache, aachilie Roda, malaika wake aje na Roda aje kwenye maisha yako.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo umeachilia. Umesema nasi waziwazi. Roho Mtakatifu ambaye unafanya kazi mchana na usiku, ninakutukuza na kukuinua sasa kwa ajili ya kundi hili lililoko mahali hapa na wale wanatufuatia kwa njia ya radio na online TV mahali mahali duniani kote. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu, ninasimama kama walivyosimama lile kanisa la Matendo ya Mitume 12 walipoomba, Bwana ukaruhusu malaika wako akaenda gerezani na akamtoa Petro. Nami nawaombea watoto wako kutoka kwenye magereza na vifungo vyote vilivyokuwa vimefungwa kwenye maisha yao. Baba, ninakusihi katika jina la Yesu, ingia kwenye hayo magereza sasa, uwatoe na kuwafungua kutoka kwenye hivyo vifungo vinavyowazuia wasiendelee mbele kiuchumi, wasiendelee mbele kibiashara, wasiendelee mbele kwenye mahusiano na ndoa na kwenye kila eneo la maisha yao, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Baba, ninakuja mbele zako sasa, ruhusu malaika wako wapite kwenye kila gereza walilokuwa wameshikwa, Mungu kawatoe kwenye kila gereza lililokuwa limeshika biashara, kazi, huduma, ndoa. Mungu, katika jina la Yesu, ninakusihi kwa neema yako, katika jina la Yesu, fungua huo mlango e Bwana, malaika zako wapite na kuwafungulia malango. Roho wa Mungu, tunakushukuru sasa kwa sababu malaika wako wamekwisha kuruhusiwa kufungua malango ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba wala usinyamaze. Mwambie malaika wa Bwana nifungulie mlango. Mwambie malaika wa Bwana nifungulie mlango. Mwambie malaika wa Bwana nifungulie mlango. Popote ulipo, malaika wa Bwana akufungulie mlango katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu, ninaomba malaika zako wapite juu ya umati ulioko mahali hapa, wale wanaotufuatilia na kutusikiliza ulimwenguni mote. Tunaruhusu malaika wako asubuhi ya leo waende kuwasaidia katika hilo jambo walilonalo, ikiwa ni jambo la ujenzi, ikiwa ni jambo la biashara, ikiwa ni jambo la kazi, ikiwa ni jambo la huduma. Mungu, katika jina la Yesu, uliweza kuruhusu malaika zako, na leo hii tunaomba kwa neema yako, ruhusu malaika zako asubuhi ya leo, malaika zako watakaowasaidia watoto wako katika jina la Yesu. Ruhusu malaika wako wapenye kwenye maisha ya watoto wako, wapite na kuwasaidia, na kila kizuizi cha kipepo kinachozuia huyo malaika wako asikuletee majibu, tunavunja huyo mfalme wa uweza wa anga aliyezuia malaika wako katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Kuna milango inafunguka katika ulimwengu wa roho. Ninaona malaika wa Bwana wakiingia kazini sasa. Kuna watu wanafunguliwa mlango, kuna watu wanafunguliwa mlango, kuna watu wanafunguliwa mlango, kuna mtu anafunguliwa mlango wa biashara, kuna mtu anafunguliwa mlango wa kazi. Namuona akienda kwenye interview siku ya Jumatatu, naona mlango wake unafunguka katika ulimwengu wa roho. Alikuwa amekwisha kata tamaa, lakini ninaona siku ya Jumatatu huyo mtu akienda kwenye interview na Bwana akienda kumfungulia mlango. Rika Santa Bayanda Rabosika, katika jina la Yesu. Ninaona malango yanafunguka katika ulimwengu wa roho juu ya maisha ya watoto wa Mungu, malango ya ndoa, malango ya biashara, malango ya huduma, malango ya kazi yanafunguka, yanafunguka, yanafunguka kwa jina la Yesu. Hayo malango yanafunguka. Malaika wa Bwana ameingia kazini, ameingia kazini. Kuna watu wanahudumiwa asubuhi ya leo. Malaika wa Bwana wanapenya kila mahali, kila mahali, kila mahali kukupelekea msaada. Malaika wa Bwana anakupelekea msaada wake kutoka patakatifu, anakutoa kwenye hiyo hali, iwe ni hali ya magonjwa, iwe ni hali ya kukata tamaa. Malaika wa Bwana anaingilia kati na kukutoa katika jina la Yesu. Na Mungu wetu na Baba yetu, asubuhi ya leo ninawaombea katika jina la Yesu. E Mungu, katika damu ya Yesu, wakutanishe na Roda wa kwao, wakutanishe na Roda wa kwao, huyo Roda waliokuwa wanamuomba kwa muda mrefu. E Bwana, wakutanishe na Roda atakayewafungulia mlango, wakutanishe na Roda atakayewafungulia mlango. Na mimi nimesimama kwenye madhabahu yako nikiwaombea asubuhi ya leo, huyo Roda, e Bwana, akawafungulie mlango, wakutanishe naye na akawafungulie mlango, wakutanishe na Roda watakayewavusha kutoka hatua moja ya kimaisha na kuwapeleka hatua nyingine, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Mungu, asante kwa sababu Roda anaingilia kati, anawasaidia kufungua malango, watoto wako wanafunguliwa malango. Asante kwa hiyo neema ya kufunguliwa mlango, na mimi ninaona Bwana ukiwafungulia watoto wako mlango katika jina la Yesu Kristo. Ninaona milango ya kiroho inaenda kufunguka na malango ya kimwili, nasi natangaza kwenye hii madhabahu, kila mlango ambao ulikuwa umefungwa, uwe ni wa kiroho, uwe ni wa kimwili, asubuhi ya leo nimeutangazia kwa jina la Yesu ufunguke kabisa. Na unapotoka kwenye malango haya, na unapotoka kwenye malango haya, huo Mlango wa baraka ukamiminike kwenye maisha yako. Mungu akakukutanishe na roda wa kwako, malaika wako akakutangulie mbele yako asubuhi ya leo, akafungue kila mlango, akafungue kila fursa, akafungue kila njia katika maisha ya kwako, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Mungu asante kwa sababu ya uaminifu wako na ukuu wako na nguvu zako, katika jina la Yesu. Pigie Yesu makofi na vigelegele vya shangwe, kwa sababu kuna jambo amelifanya kwenye maisha yako.